Na jukwaa sasa liko tayari kwa kamati ya kitaifa ya mazungumzo kuanza shughuli zake baada ya bunge la seneti kuidhinisha hoja ya bunge la kitaifa kubuni kamati hiyo. Na wakati wa kikao maalum Jumanne, baadhi ya maseneta walishikilia kuwa mazungumzo hayo ni njia itakayowezesha Kenya kukua kimaendeleo. Hata hivyo, mtazamaji, baadhi ya maseneta wametaka kamati hiyo kupendekeza fidia kwa walioathiriwa na maandamano ya mrengo wa upinzani dhidi ya serikali ambayo yalichangia kubuniwa kwa kamati hiyo.
I was afraid that there might be some handshakes in the corner of the streets after this dialogue. But I'm happy that this report will find its way here so that we can either agree with it or disagree.
The opposition leader office needs to be in place and put very well black and white so that everybody knows if he loses an election, he has an office that is going to be going and oversight the government that is for the day.
Leaders have a duty of care to talk and find solutions to problems facing the people that they lead.
Could it be, Mr. Speaker, sir, that both parts of the divide will take care of the cost of this process so that the Kenyans are not further burdened by another cost for talks that may be endless, Mr. Speaker, sir?
I hope this will be a solution, but at the bottom of my heart, there is no solution to this problem. And the same thing will be repeated next, even after 2027.
Hakuna mahali ambapo kunasemekana ya kwamba mshindi akishinda, Bwana Spika, anapaswa kukaa chini aongee na wale wengine ambao waliwashinda.
It appears to me, Mr. Speaker, that what is happening in the country today is we want to use violence to justify conversation and dialogue.
In the last paragraph of their report, let us give us a formula that will ensure that Kenyans will no longer die on the streets because somebody has lost an election.
Hakuna nchi inaweza kufaulu katika utendakazi wake wote katika kuona ya kwamba imeweza kuenda mbele kimaendeleo na kusikizana na watu wakaishi pamoja kama Wakenya kama ikiwa hakutakuwa na masikizano.
It doesn't mean, Mr. Speaker, that for all the things that are on the table, we shall eventually agree. But at least there's nothing better, Mr. Speaker, than giving an ear to the person that holds a contrary view to whatever positions that you hold, Mr. Speaker. That is how great democracies are built, Mr. Speaker, by learning the art and the discipline of listening to one another, even when you don't agree, Mr. Speaker.
Na bila shaka mtazamaji, baada ya taarifa hiyo ni sana wakati wa kuchukua mapumziko.